أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر الإخوة الأحبة الكرام، tunaendelea katika silsila ya durus tulizonazo juu ya mlango wa tafsir au chini ya fani ya tafsir, na ndani ya suratu al-Baqara tumekwisha kukamilisha sehemu ya kwanza ambayo tumeisoma katika suratul Baqara baada ya kumaliza tafsir ya suratul Fatiha. Pamoja na mabadiliko ambayo mmeyaona kidogo yanayohusiana na siku iliyoondoka kuanzia siku ya Jumatano kuja katika siku ya Jumapili. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe katika safari hii ya talabul ilm, na sote tupate kufaidika na kukisoma kitabu chake Mola Subhanahu wa Ta'ala na kukifahamu. Sehemu ya leo ya tafsir tumekamilisha kuanzia aya ya kwanza ya suratul Baqara Alif Lam Mim hadi aya ya 5. Ukifungua msahafu hiyo itakuwa ni safha ya kwanza yote kuanzia juu mpaka chini ni aya 5 zimekamilika. Kwa hivyo leo tunafungua safha ya pili katika msahafu ambayo inaanza nambari 6 katika aya za suratul Baqara. Tunaanza tafsiri ya aya ya 6 leo bimashiati Allah ta'ala. Na kulingana na wakati tunataraji takriban kuchukua tafsir takriban pengine ya aya 4 au aya 5 ambazo tutazisoma sasa hivi kabla ya mwanzo wa tafsiri. Kwa wale wenzetu waliofungua msahafu watatufuata katika kisomo na vile vile katika tafsiri, ikiwa tunaelezea utaona pale ambapo tunaisoma ile aya au sehemu tunayoikusudia katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innal ladhina kafaru sawa'un 'alayhim ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله واليوم الآخر ومن الناس من يقول آمنا بالله واليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Hizi ndio aya ambazo kwa uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala tutazitafsiri katika usiku wa leo. Kabla hatujaingia katika tafsiri ya aya hizi, labda tuwaregeshe nyuma kidogo katika sehemu ya kwanza tuliyoitafsiri ndani ya suratul Baqara, neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Ndani ya aya hii kule nyuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja hudan ambao ni uongofu. Huu uongofu baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuueleza nani anayenufaika na uongofu huu, hizi sehemu zinazofuata zote zimeshikana, kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha kuwa uongofu huu alioutaja ndani ya Qur'ani tukufu Watu ndani yake wamegawanyika sehemu tatu juu ya huu uongofu, hii hudan. Juu ya hudan watu wamegawanyika sehemu tatu. Kukapatikaniwa sehemu ya kwanza ambao ni almuttaqin, halafu ikaja sehemu ya pili ambao ni kufar, halafu inakuja sehemu ya tatu ambao ni munafiki. Kwa hivyo hawa au hivi ni vigawanyo vinavyotokamana na hudan. Kuna wale ambao wameifuata hii hudan ikawa ni sehemu ya kwanza ni minal muttaqin ambao Mwenyezi Mungu amewaeleza, tumeitafsiri katika sehemu ya kwanza. Sasa hivi tunaanza kuzungumzia sehemu ya pili au kigawanyo au kikundi cha watu sampuli ya pili ambao wanatokamana na mfumo wa hudan alioutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an. Kisha inakuja sehemu ya tatu ya mwisho ambao baada ya kufar alafu wanakuja munafiki. Ndio maana wanasema wanazuoni wa tafsir kama Mujahid rahmatullahi ta'ala alayhi anasema nazalat arba'u ayatin fi awail surati al-Baqara fi na'ti al-mu'minin wa ayatani fi na'ti al-kafirin wa 13 aya fi na'ti al-munafiqin. Huu ndio mgawanyiko ulioko katika mwanzo wa sura hii, suratul Baqara. Anasema zimeshuka aya 4 ndani ya mwanzo wa suratul Baqara kuelezea sifa na kusimulia sifa za wale walioamini ambao ni muttaqin. Tumewataja sifa zao. Sifa zao zinaanza aya ya pili hadi aya ya 5. Ya pili, 3, 4, 5. Hizi ni aya 4 alizokusudia Mujahid, nazalat arba'u ayat. Kwa hivyo kuanzia aya ya pili alladhina yu'minuna bil ghaib mpaka mwisho, hizi ni na'at almu'minin. Wa ayatani fi na'ti alkafirin, aya mbili zinazofuata ni sifa za wale waliokufuru, ambayo ni mwanzo aya hii tuliyosoma leo, innal ladhina kafaru sawaa'un alaihim, aya ya 7, aya ya 6 na aya ya 7. Wa 13 aya fi na'ti almunafiqin, na aya 13 zinazofuata kuanzia hapo ni sifa za watu wanafiki, ambayo itakuwa ni aya kuanzia ya 8 hadi aya ya 20. Ziangalie aya hizo utaziona ndani ya suratul Baqara. Kwa hivyo huu ndio mgawanyiko wa mwanzo wa suratul Baqara ulivyokuja ndani ya Qur'an, kuambatana au unaotokamana na asli ya neno hudan ndani ya Qur'ani tukufu. Kwa hivyo imekuja hudan ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii hudan ndani yake kukatokamana sehemu ya watu aina tatu: mu'min bihadha alhuda, kafirun bihi, wa munafiq. Mara nyingine ya pili, arba'u ayat fi na'ti man almu'minin, aya ya pili mpaka aya ya 5. Wa ayatani fi na'ti alkafirin, aya ya 6 na aya ya 7. Wa 13 aya fi na'ti almunafiqin, aya ngapi? Ya 8 hadi aya ya 20. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a andhartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innal ladhina kafaru, hakika ya wale waliokufuru. Al-kufru, wanasema wanazuoni wa lugha, al-kufru maanahu at-taghtiyatu was-satr. Kufru katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kufinika na kustiri. Ndio maana ya kufru. Kitu kinachostiriwa na kufinikwa ni kitu ambacho ni tamko lingine la mastur au amaliyat as-satr wa taghtiya katika lugha yusamma kufran, ni ukafiri. Asli ya neno hili katika lugha ya Kiarabu. Ndio maana Waarabu yule mkulima wakamuita kafiri, mkulima akaitwa kafir, azari' wengi azra' wakaitwa kufar. Limadha? Li'annahum yasturuna alhabba biidkhalihi tahta turab, kwa sababu wanaistiri ile tembe
Pindi wanapoitia chini ya mchanga wakaifinika. Tembe ambayo inakuwa baadaye baada ya inaponyunyizwa maji juu ya tembe hiyo, kisha inatoka inaota mimea. Huyo anayefanya kazi hii ya kuistiri ile tembe akaificha chini ya mchanga aitwa kafir katika lugha ya Kiarabu. Ndio moja katika tafsiri zile tafasiri ya aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule ukisoma katika suratu Al-Fath, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatu. Wanazuoni wakasema wa tafsiri kama mfano wa mvua, ghaith ni mvua, kamathali ghaithin, kama mfano wa mvua, a'jaba al-kuffara, mvua iliyowafurahisha nani? Wakulima. Nabatuhu, mazao yake. Falkufar huna qalu azra', wale wakulima wakaitwa kufar. Kufar kwa nini? Kwa sababu wanafanya hii amalia taghtiya wa amalia satr. Hii ni kufr fi lugha. Wal kufru fi shar', kufru katika sheria na lugha ya kisheria na fiqh ya Kiislam, maanahu au almuradu bihi ضد al-iman, ni kinyume cha iman. Adamu al-iman billahi wa rasulihi, kutomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yale aliyoyaleta, na kutomwamini Mtume alayhi salatu wasalam na yale aliyokuja nayo. Hadha yusamma kufran fi ash-sharia. Wa hadha al-kufr, wanasema wanazuoni, na huu kafiri katika sheria nauan, aina mbili: kufrun akbar wa kufrun asghar. Kuna ukafiri ambao ni mkubwa na ukafiri mdogo. Kwa lugha nyingine wanasema kufrun i'tiqadiyun wa kufrun amali. Kuna kufru inayotokamana na i'tiqad na kufru inayotokamana na amal au vitendo. Al-kufru al-akbar, ukafiri ambao ni daraja ya juu mkubwa kabisa, huwa al-kufru al-mukhriju an da'irati al-islam, ni ukafiri unaomtoa mwanadamu katika duara la Uislamu. Anaingia katika ukafiri aina hiyo hawi Muislamu tena. Kama ni Muislamu atakuwa ni murtad au haisabiwi kuwa ni Muislamu aslan. Wa yuhbitu al-a'mal, na ni ukafiri ambao unaporomosha amali zote za mwanadamu. Wa yukhallidu sahibahu fi an-nar au yukhalladu sahibuhu fi an-nar, na ni ukafiri ambao unampelekea yule aliye na ukafiri huo anapoingizwa motoni akakaa humo motoni milele. Wa huwa al-kufru alladhi wasafahu Allah azza wa jalla bihi al-kuffara fi hatayn al-ayatayn, na ndio ukafiri ambao Mwenyezi Mungu amewasifu kwayo ukafiri huo hawa makafiri katika hizi aya mbili zilizomo ndani ya sura al-Baqara wa ghairiha min al-ayat, na aya zingine. Hii inaitwa kufr akbar au kufrun i'tiqadi. Majina mawili weka katika fahamu yako. Kuna kufru aina mbili. Kufru al-kufr an-naw'u al-awwal yusamma al-kufru al-akbar au kufrun i'tiqadiyun, ukafiri unaotokamana na i'tiqad. Ukafiri huu hukumu yake kama tulivyotaja, yukhriju an da'irati al-islam, yuhbitu al-a'mal, yukhallidu sahibahu fi an-nar. Unamtoa mtu katika duara la Uislam, unaporomosha amal zote anazozifanya mwanadamu, na yule aliye na sampuli hii ya ukafiri anapoingia motoni hatoki tena, huingia milele, khalidan mukhalladan fiha abadan. النوع الثاني كفر أصغر, ukafiri daraja ya pili ambao daraja yake ni daraja ndogo, yusamma kadhalika kufrun amali, ukafiri wa amal. Ma huwa hadha al-kufr? Wanasema wanazuoni, wa huwa adh-dhunubu allati waradat tasmiyatuha fil kitabi was sunnati kufran, ni ukafiri ambao maana yake ni yale madhambi yaliyokuja katika Qur'an na yaliyotajwa katika sunna kwa tamko la ukafiri. Walam tasil hadd al-kufr al-akbar, na madhambi hayo.
Daraja ya ukafiri ulio juu, ile kufr akbar haijafika daraja hiyo. Mara thania hiya dhunub التي وردت تسميتها في الكتاب والسنة كفرا ولم تصل حد الكفر الأكبر. Ni madhambi yaliyokuja yaliyotajwa ndani ya Qur'ani na yaliyotajwa ndani ya Sunna kwa tamko la ukafiri, ili hali madhambi haya hayajafika daraja ya kuwa ni ukafiri mkubwa, ule ukafiri al-akbar, haijafika daraja hiyo. Mithalo, mfano wa ukafiri huu wanasema kakufri neema, kama mfano wa kufur ya neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaitwa ukafiri. Fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Mola Subhanahu wa Ta'ala sura an-Nahl, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. Ha, baadaye fakafarat bi an'ami Allah. Ma huwa hadha al-kufr? Wanasema hadha kufrun asghar au kufrun amali, sio ukafiri wa kufr akbar. Hadha yusamma kufru ni'ma. Kwa hivyo kufru ni'ma vile vile ni ukafiri, lakini sio ule ukafiri wa aina ya kwanza tuliotaja. Huu ukafiri wa aina ya pili la yukhriju sahibahu an da'irati al-islam wala yukhalladu sahibuhu fi an-nar. Huu ukafiri wa aina ya pili haumtoi yule aliye na ukafiri huu, haumtoi katika Uislamu. Huu kufru asghar au kufrun amali, aliye na ukafiri wa aina hii ya pili hatoki katika duara la Uislamu. Huwezi kumtoa aliye na ukafiri huo katika duara ya Kiislamu kaambia hili madamu limekuja tamko la kafiri, wewe kafir. La. Tamam. Thaniyan, la yukhalladu sahibuhu fi an-nar. Yule anayefanya aina ya madhambi haya ambayo yameitwa katika Qur'an au Sunna ni ukafiri, haingii motoni milele. Kwa hivyo ataingia motoni na kuadhibiwa kiasi cha muda aliopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ataadhibiwa, au kwa mashia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe kamwe asimwadhibu. Zote mbili ziko. Yoyote atakayekuja na madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafa na madhambi hayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imma an yu'adhiba, imma amwadhibu insha wa inshaa ghafara lah, na akitaka yuamsamehe na yale madhambi, maadam madhambi hayo si shirki. Ndio hii maana ya aya katika sura An-Nisa, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, ndio maana yake inaingia hapa. Maadamu dhambi hilo si shirk, Mwenyezi Mungu anaweza kukusamehe akitaka na atakuadhibu akitaka. Lakini ikiwa dhambi ni shirk, Mwenyezi Mungu hawezi kulisamehe يوم القيامه. Tayeb. Mithalun akhar, mfano wa pili wanasema wasibabu wa qitalu almuslim, vile vile kupigana na muislamu imekuja katika sunna fi alhadith alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim kwamba Mtume alayhi salatu wasalam ameita amalia ya kupigana na muislamu mwenzio akaita ni ukafiri. Faqal sibabu almuslimu fusuq wa qitaluhu kufr, kutukanana na muislamu ni ufasik na kupigana naye ni ukafiri. Ma huwa hadha al-kufr? Wanasema hadha kufrun asghar, kufrun amali. Hadha al-kufr la yukhriju sahibahu an da'irati al-islam, haimtoi yule aliye na ukafiri huu katika duara la Uislamu. Sio ukaisoma hadithi hii ukamwambia yule aliyepigana wewe ushakuwa kafiri, piga tena shahada. Vipi piga shahada? Hii si hadithi yasema hivi wa qitalu kufr, wewe umepigana ushakufuru. La, laysa hadha maana. Wa mithalu, vile vile mfano wake alhalif bighairi Allah, bighairi Allah, kuapa bila kwa kutumia jina lisilokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile limekuja katika sunna, anayefanya hivyo ni ukafiri. Kama jaa fi alhadith alladhi rawahu at-Tirmidhi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man halafa bighairi Allah kafar, anayeapa kwa kupitia asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufuru. Lakini hadha al-kufr kufrun madha? Kufrun asghar au kufrun amali, ni ukafiri ambao haumtoi yule anayefanya dhambi hili katika daira al-Islam. Kwa hivyo haya ni madhambi ambayo yamekuja katika Qur'an na yamekuja katika Sunna yakaitwa ukafiri, lakini sio ukafiri ule unaomtoa yule aliye na madhambi haya katika daira al-Islam, na sio ukafiri ambao anayefanya madhambi haya yukhallad fi an-nar,
Na sio ukafiri ambao muhbitun lil a'mal. Kwa hivyo huu ni utangulizi muhimu kufahamu katika sehemu hii ya kwanza ya aya hii ya 6 tunaoitafsiri sasa hivi. Tunarudi katika aya yetu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina kafaru. Anasema al-Allama Mufassir Ibn Kathir, innal ladhina ghattaw al-haqqa wa sataruhu. Kama vile tulivyotaja katika lugha kwamba kufur maana yake ni taghtiya na satar, anasema wale ambao wamefinika haki na wakaistiri ikawa haionekani ile haki. Ghattaw al-haqqa wa sataruhu sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum. Yaqul Ibn Kathir sawa'un alayhim indharuka wa adamu, ni sawa sawa kwao ukiwaonya na usiwaonye, yote ni sawa sawa. Hawa waliokufuru, na huu ukafiri anaokusudia Mwenyezi Mungu hapa katika aya hizi ni ukafiri aina gani? Akbar au asghar? Kufrun akbar au kufrun i'tiqadi al-mukhrij min millati al-islam. Kwa hivyo wale wanaokufuru hii kufru akbar, Mtume alayhi salatu wasalam Mwenyezi Mungu amwambia sawaun alayhim a andhartahum am lam tundhirhum, hakuna tofauti. Ukiwaonya wao ni makafiri na usiwaonye wao ni makafiri, hawawezi kuamini. Katika sura nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema innal ladhina haqqat alayhim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu aya. Wale ambao neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala limepita kwao kwamba hawatuamini, hawatakuwa ni wenye kuamini kamwe na katu, walau ja'atuhum kullu aya, hata wakajiliwa na aya zote hawawezi kuamini. Haqqat alaihim kalimatu rabbik, kwamba hawa hawatuamini. Ndio hawa watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakusudia katika aya hii. Mtume akaambiwa sawaun alaihim a andhartahum am lan tundhirhum la yu'minun, yani sawaun alaihim andhartahum la yu'minun lam tundhirhum la yu'minun. Ndio maana ikaja aya kumalizia, anasema Mwenyezi Mungu la yu'minun. Wanasema wanazuoni wa tafsiri hili tamko la yu'minun muakkida, ni taakid kwamba hawatuamini, wakionywa si wenye kuamini, na ikiwa hawakuonywa si wenye kuamini. Hizi aya zote zinazokuja kuanzia nyuma, kuanzia mwanzo wa aya tulizozitaja za kifungo cha waumini zote mpaka mwisho wa aya ya 20 fi hukmi almunafiqin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila sifa anayoeleza anaeleza vile vile hukumu yake na jaza. Kila aya na kila sifa inayokuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa hiyo anaitolea hukumu au anaitolea jaza. Sikizeni kwa makini. Ukisoma aya za wale sifa za wale mu'minun muttaqun, ماذا قال الله عز وجل؟ الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. ما هو الجزاء؟ أنا سمى أولئك على هدى، أولئك على لا على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. هذا هو الجزاء. Hawa nao vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kufar, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim, hukumu yao na jazaa inakuja. Ndio hii aya ya 7 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Hii aya ya 7 inaelezea jaza ya hawa waliokufuru, nini malipo yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabainisha malipo yao katika aya hii ya 7, kueleza malipo yao aina mbili. Aljazaa'u al-awwal huwa al-adhabu al-ajil, na malipo ya pili ni al-adhabu al-ajil. Kwa hivyo kuna adhab aina mbili katika aya hii. Khatama Allah. Adhabu ya aina ya kwanza adhabun ajil, ni adhabu inayokuja kwa haraka hapa ulimwenguni. Na adhabu ya pili ajil, watakwenda kuikuta يوم القيامه. Ma huwa al-adhabu al-ajil? Adhabu ya hapa ulimwenguni, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Adhabu ya hapa ulimwenguni na malipo yao ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifunga na ameipiga mihuri mioyo yao na masikizi yao. Tabaa, khatam huwa tab'.
Katika aya zingine za Qur'an zimekuja tabaa Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipiga mihuri, kwa maana kwamba ameifunga mioyo yao, haiwezi kuona khairi wala haiwezi kuona haki, na iman na haki na khair haiwezi kuingia katika mioyo yao. Vile vile ameifunga masikizi yao, haiwezi kusikia haki na haki haiwezi kuingia, pamoja na kwamba wao wanasikia. Wa ala absarihim ghishawa, ghishawa bimaana alghita, na katika macho yao pana kifuniko ambacho kinazuia kutoona haki iko wapi. Kwa hivyo kuna wanasema wanazuoni hapa adhab ya ulimwengu huu ni kwamba suddat alaihim turuqul khair, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifunga njia zote za khairi kwa watu hao, na hii ni adhabu ya duniani, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungie mwanadamu njia za khairi, asione haki iko wapi na asisikie haki, wala haki hiyo haiwezi kupita katika moyo wake. Hiyo ni adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika Suratul A'raf akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuelezea wale kufar, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal-ins, madha qala lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ni wanadamu ambao wana mioyo lakini mioyo hiyo hawanufaiki nayo kwa sababu hawaielewi haki kwa mioyo hiyo. La yafqahuna biha wala hum a'yunun, na wana macho lakini la yantafi'una bihadhihi al-a'yun, kwa sababu kwa macho hayo hawaioni haki kwa wapi, hawanufaiki kwa hayo macho. Wala hum adhan, na wana masikizi lakini hawawezi kuisikia haki kwa kupitia masikizi hayo. La yantafi'una bi asma'ihim, kwa masikizi walionayo hawawezi kuiona haki. Ndio maana Mwenyezi Mungu anamaliza aya hiyo katika sura Al-A'raf anasema inhum illa kal an'am, ni kama wanyama, bal hum adall, bali wamepotea zaidi hata kuliko wanyama. Kwa hivyo hii ni adhab ajil, adhab ya hapa ulimwenguni, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala suddat alaihim turuqul khair wa turuqul iman. Hii ni adhab, na adhab hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaletea kwa sababu kuna kaida inasema ndani ya Qur'an, jazaan wifaqa, Mwenyezi Mungu analipa kulingana na vile mwanadamu alivyo. Kwa hivyo watu hawa pindi walipochagua ukafiri na wakachagua kuenda kinyume na yale anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yale aliyokuja nayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaadhibu katika ulimwengu huu. Adhabu ajil katika ulimwengu huu, khatama Allahu ala qulubihim, ukapigwa muhuri moyo wao, yani tabaa Allahu ala qulubihim, huo ni muhuri, na tabaa unaingia katika moyo na unaingia katika masikizi. Mwenyezi Mungu anaifunga. Kisha katika macho kunaingia kifuniko. Mwenyezi Mungu anaziba yale macho kama ilivyokuja katika suratul Jathia, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi. Khatam inakuwa katika moyo na katika masikizi. Macho Mwenyezi Mungu anasema katika Jathia, waja'ala ala basarihi ghishawa, kama katika hii suratul Baqara. Kwa hivyo khatam inakwenda kwenye masikizi na kwenye moyo, ghishawa inakuwa kwenye macho. Bimaana adhabu hii kwa mara ya pili ni kwamba moyo walionao watu hawa hawanufaiki nao, masikizi walionayo hawanufaiki nayo, na macho walionayo hawanufaiki nayo, kwa sababu ya adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameifunga turuqul khair fala yadkhulu fiha al-iman. Ama adhabu katika akhira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema walahum adhabun adhim, na wanadamu hawa watakuwa na adhabu kubwa. Makafiri katika aya hii Mwenyezi Mungu akawaekea adhabun ambayo ameisifu kuwa ni adhim. Wanafiq inakuja aya inayofuata, wataadhibiwa nao vile vile watakuwa na adhab ajil na adhab ajil itakuwa itakayokuja يوم القيامه, lakini adhabu yao Mwenyezi Mungu akaisifu adhabun alim, inayoumiza. Makafiri adhabu yao Mwenyezi Mungu akaisifu adhabun adhim, kubwa. Wanafiq Mwenyezi Mungu akaisifu adhabu yao adhabun alim, itakayoumiza kama itakavyokuja kueleza huko mbele. Hii ndiyo tafsir aliyoitaja Ibn Kathir rahimahullah ta'ala katika aya ya 5 Na aya ya 6 na aya ya 7 ambayo inaelezea sifa za kufar fi na'ti al-kafirin. Baada ya kumaliza aya hizi mbili, halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafungua sasa kifungu cha tatu, sampuli ya wanadamu ya aina ya tatu inayoibuka na inayotokamana na mchimbuko wa tamko la huda. Huda imetoa mu'minin na imetoa kufar na sasa inatoa munafiqin. Hawa ni watu ambao ni akhas kuliko makafiri. Ndio maana kwa sababu kama anavyosema Ibn Kathir, kwa sababu ya kwamba mambo yao yamefichamana na mambo yao si rahisi kujulikana kama vile kufar. Kufar mambo yao yako waziwazi, yanaonekana, kila mmoja anayaona kwamba hadha kafir wa haulai kufar wa hadha kufrun, inaonekana waziwazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ma atnaba fi wasfihim, anasema Ibn Kathir, Mwenyezi Mungu hakuwaeleza sifa zao kwa aya nyingi, la ma atnab. Lakini inapokuja katika munafiqin, kwa sababu ya kwamba amri yao yakhfa ala kathirin minan nas, amri yao inafitamana kwa watu wengi, hawawezi kuwajua hawa wanafiki ni watu aina gani na ni watu sampuli gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atnaba fi wasfihim, akaingia katika kueleza sifa zao kwa urefu. Ndiyo maana sifa zao zikachukua aya ngapi? 13. Mu'minin 4, kufar 2, munafiqin aya 13 kuanzia aya ya 8 hadi aya ya 20. Sasa tunaanza kuzifungua sifa za hawa wanafiki. Na unafiki, nifaq, maana yake ni idharul khair wa israru ashar. Kwa matamshi ya Ibn Kathir katika tafsiri yake anasema nifaq katika sheria maana yake ni idharul khair, ni kudhihirisha khair, wa israru ashar, na kuficha shari. Ndio maana ikawa nifaq akhas wa adhar wa yani aktharu dharran wa sharran min al-kufri, kwa sababu ukafiri uko wazi na unafiki umefitamana, kwa sababu ni masala yaliyofitamana hayaonekani. Wewe ukifungua macho, mbele ya macho unaona mbele yako kuna iman, mbele ya macho yako unaona kuna khairi, unaona kuna salah, kuna mambo mema, ili hali ndani humo kumefichamana ndani yake mambo ya shari na mambo ya ukafiri na mambo ya batil. Ikawa ni madhara yake makubwa zaidi kuliko hata ukafiri. Kwa hivyo maana nifaq, anasema Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, madha? Idharu alkhair wa israru shar. Wa huwa naw'an, nayo vile vile unafiq aina mbili kama vile ukafiri. Ukafiri ni aina mbili na unafiq ni aina mbili. Nifaqun i'tiqadi, unafiq aina ya kwanza ni unafiq wa i'tiqad, wa nifaqun amali, na unafiq aina ya pili ni unafiq wa amal. Amma an-nifaqu al-amali, unafiq wa amal ni ule unafiq ambao jaa fi hadithi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ni unafiq ambao Mtume alayhi salatu wasalam aliueleza katika ile hadithi tunayojua sote, ayatul munafiq thalath, idha hadatha kadhab wa idha wa'ada akhlaf wa idha tumina khan, katika riwaya wa idha khasama fajar. Hizi tunazijua alama hizi. Hii inaitwa nifaqun amali. Na nifaq amali ni nifaq ambayo hukumu yake ni kabiratun min kaba'iri dhunub. Hizi aina tatu au nne za nifaq za unafik ni madhambi makubwa: alkadhib wal khiyana wa ikhlafun bil wa'd. Zote hizi ni madhambi makubwa, kabairu dhunub, nifaq amali. Amma an-nifaq al-i'tiqadi, nifaq i'tiqad huwa an-nifaq al-mukhrij an millati al-islam, ni unafik unaomtoa yule aliye na unafiki huo katika Uislamu, huwa si Muislamu, kama vile kufrun i'tiqadi. Sawa sawa, nifaq i'tiqadi na kufrun i'tiqadi hukumu yake ni moja katika masala ya kumtoa yule aliye na nifaq hiyo katika Uislamu. Ama upande wa adhab inatofautiana kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotaja ndani ya sura An-Nisa, innal munafiqina fi ad-darkil asfali minan nar. Nifaq I'tiqadi ndio hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezieleza katika aya hizi. Kwa hivyo kuna nifaq amali tunaijua, na kuna nifaq i'tiqadi ambayo mukhrij an millati alislam, na hukumu yake vile vile aliye na nifaq hiyo mukhalladun fi an-nari khalidan fiha abadan, kama vile ukafiri wa i'tiqadi, anaingia motoni akiwa na nifaq i'tiqadi, anaingia milele humo motoni, hatoki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kuzieleza sifa za hawa munafiqin. Sifa yao ya kwanza ni idharu al-iman wa ibta wa ikhfa al-kufr. Na kabla hatujaanza kuzieleza hizi sifa za hawa munafiqin, vile vile ni muhimu kujua yale maneno ambayo ameyataja Ibn Kathir rahimahullah ta'ala. Anasema kwamba sifa za wanafiki zote zimekuja fi suwari almadaniya, zote zimekuja katika sura ambazo zimeshuka baada alhijra, zinaitwa suwar madaniya. Sifa za wanafiki jaat fi suwari almadaniya, anasema Ibn Kathir, sifa za wanafiki zote zimekuja katika sura madaniya, sura zilizoshuka baada alhijra. Limadha? Anasema li'annahu lam yakun fi Makkah nifaq, kwa sababu katika mji wa Makkah hakukuwa na unafiki, bal kana khilafu, katika mji wa Makkah kulikuwa na kinyume cha nifaq. Kinyume cha nifaq. Ma huwa khilafu nifaq? La, laysa kufr ya ikhwan. Ha? Laysa kufr. Ma huwa nifaq? Tumesema idharu al-iman wa ikhfa al-kufr. إخفاء الكفر. طيب ما هو خلافه؟ إظهار الكفر وإخفاء الإيمان. Ndio iliyokuwa Makkah. Anasema Ibn Kathir kule Makkah kana khilafu, ilikuwa ni kinyume cha nifaq. Famina an-nas man kana yudhhiru al-kufra mustakrahan, kulikuwa na watu ambao walikuwa wakidhihirisha ukafiri kwa sababu ya kulazimishwa, hawana budi, ikabidi wadhihirisha ukafiri. Kina Ammar bin Yasir na wengineo, mnajua habari zao, walikuwa wanalazimishwa wadhihirisha ukafiri, waambiwa kufuru au tutakuua, kufuru au tutakufanya hivi, ukfur bi Muhammad au naqtuluk, ukfur bi ad-din alladhi jaa bihi Muhammad, ukfur bil Quran au tutakufanya hivi, tutakufanya hivi. Kwa hivyo alikuwa mwanadamu aliyekuwa Muislamu aliyekuwa Makkah wakati wa kabla al-hijra kana yukrah ala al-kufr, alikuwa analazimishwa kuwa, lakini fi batinihi madha, fi batinihi iman, katika moyo wake kulikuwa na iman. Ndio maana anasema ikawa kulikuwa hakuna unafiki katika mji wa Makkah. Unafiki ulitokea mji wa Madina. Na historia ya unafiki ni kuwa kabla ya kudhihiri Mtume alayhi salatu wasalam mji wa Madina, maneno haya ameeleza Ibn Kathir vile vile katika tafsiri yake, anasema kabla ya Uislamu kuja kulidhihiri bwana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Abdullah ibn Ubay bin Salul, wa kana ra'san fil Madina, alikuwa ni mtu aliyekuwa na cheo mji wa Madina, min al-Khazraji, katika kabila la watu wa Khazraj. Mji wa Madina kulikuwa na Aus na kulikuwa na Khazraj na kulikuwa na Ahlul Kitab, Mayahudi. Wote walikuwa wakiishi mji wa Madina, min Bani Quraidha, Banu Qainuqa na wengineo. Kwa hivyo kulikuwa na Waarabu ambao walikuwa tokamana na kabila la Aus na Khazraj, wanaishi pamoja na Ahlul Kitab. Katika Khazraj kulitokea huyu bwana ambaye anaitwa Abdullah ibn Ubay bin Salul. Huyu aliyekuwa ra'san fi al-Madina, kanu qad azamu ala an yumallikuhu. Huyu bwana, wale watu wa Aus na Khazraj walikuwa washakubaliana kwamba atakuwa yeye ndiye mfalme wao na yeye ndiye kiongozi wao pale Madina. Walikuwa washakubaliana na washampitisha. Sasa ilikuwa tu zimebakia baadhi ya utaratibu fulani ili awe yeye ndiye kiongozi wao pale Madina, huyu Abdullah ibn Ubay bin Salul. Falamma adhhara Allahu al-Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipodhihirisha Uislamu Madina, aslamu, watu wa Aus na watu wa Khazraj wakasilimu, wakaifuata khairi aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Washtaghalu anhu. Ma maana ishtaghalu anhu? Tarakuhu, Wakawachana naye kabisa, hakuna aliyeshughulika naye tena. Limadha? Li'annahu qad ja'ahum al-bashir, qad ja'ahum al-khair, qad ja'ahum al-huda min 'indi rabbihim. Wamejiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wote walipomwona Mtume, al-Aus wal-Khazraj tabu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa taraku man siwa. Abdullah ibn Ubay bin Salul ikawa hana tena chake Madina. Sasa kwa ajili hiyo ikawa sasa hana la kufanya. Akiangalia hivyo yaona watu wote min al-Aus wal-Khazraj mu'dhamuhum, wengi wao tayari wameingia katika Uislamu. Sasa wale watu ambao yeye alikuwa akiwataraji ndio atakayekuwa yeye mfalme wao na yeye ndiye kiongozi wao, awatolea amri wao wasifuate na ya'muruhum wa yanhahum, hawa watu wamemfuata Muhammad alayhi salatu wasalam. Madha indahu al'an? Ma indahu shay. Fadtarra, ikambidi sasa hana budi an yadkhula al-islam, aingie katika Uislamu kwa njia ya unafiki. Fa adhhara al-islam wa akhfa al-kufr, ikambidi sasa adhihirisha Uislamu na afiche ukafiri. Hii ndio historia ya unafiki ulivyoingia katika Madina. Fa dhahara an-nifaq, anasema Ibn Kathir, ndio unafiki ukadhihiri Madina kwa njia hii, yeye pamoja na wale watu waliokuwa nao, baadhi ya Waarabu, makabila ya Kiarabu waliokuwa pale, baadhi yao wachache, na baadhi ya Ahlul Kitab vile vile wakamfuata Abdullah ibn Ubay bin Salul. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ya 8, sifa ya kwanza miongoni mwa sifa za wanafiki ni idharul kufri wa idharul islam wa ikhfa'ul kufr, kudhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri. Sasa angalia katika aya hizi zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia aya hii ya 8 mpaka hizi zinazokuja, kila wasf inayokuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabainisha hukumu yake na anabainisha jaza, kama vile zile aya zilizopita. Waumini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabainisha jaza na hukumu yao, laika ala hudan min rabbihim. Makafiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabainisha hukumu yao na jaza, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Kwisha, funga chapter yao, memaliza. Sasa inakuja nifaq. Nifaq kila wasf inayokuja Mwenyezi Mungu anabainisha hukumu yake. Angalia katika aya iliyoko katika mbele ya mushaf yako. Aya ya kwanza inaanza, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir. Hiyo ni wasfu ya kwanza. Kwa hivyo wasfu hii maana yake ni kwamba watu hawa walikuwa wanadai idhhar madha? Idhharul iman. Man yaqulu amanna billah, wanadhihirisha iman mbele ya watu, wa man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, pamoja na kuamini siku ya mwisho. Mal hukm wa mal jazaa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama hum bimu'minin. Hiyo ndio hukumu yake. Maneno haya na madai haya wanayozungumza si madai ya ukweli. Da'wa kadhiba, ni madai ya urongo. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadhabahum. Famadha qala? Qala wama hum bimu'minin. Kwa hivyo sifa ya kwanza imetoka na hukumu yake imetoka, hukumu yake wama hum bimu'minin. Sifa yenyewe ma huwa alwasf alawwal, ma hiya sifa alula? Idharu aliman billahi wal yawmil akhir wa ikhfa'u al-kufr. Ma hukmuhu? Wama hum bimu'minin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaibatilisha hukumu hii na anabatilisha na kukadhibisha madai haya. Sifa ya pili inakuja, wanasema wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Asifa thaniya al-mukhada'a, ni udanganyifu. Yukhadi'una Allah walladhina amanu. Hii ni sifa ya pili, al-mukhada'a lillah wa mukhada'atu al-mu'minin, kuwadanganya kumdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwadanganya waumini. Anasemaje Ibn Kathir? Anasema ya'taqiduna annahum yukhadi'una Allah, wanaitakidi kwamba wao wanaweza kumdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokamana na sifa ya kwanza ya kudhihirisha iman na kufita ukafiri, wanadhani na kuitakidi kwamba wanaweza kumdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na kuwadanganya vile vile nani? Kuwadanganya waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitolea hukumu sifa hii. Madha qal? Wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Hii ni hukumu yao. Sifa ya kudhani kwamba wanaweza kumdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kudhihirisha imani na kudhihirisha imani kwa waumini na kudhihirisha imani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wama yakhda'una illa anfusahum, hawazidanganyi isipokuwa nafsi zao, wama yash'urun, na wala hawatambui kwamba wanafanya jambo hilo la kuzidanganya nafsi zao. Wao wakidhani ya'taqidun annahum yukhadi'una Allah wa yadhunnuna anna dhalika yakunu min naf'ihim, wanadhani kwamba jambo hilo litakuwa na manufaa kwao, hilo la kumdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anaitolea hukumu sifa hii kwa kusema wama yakhda'un. Katika qiraa nyingine wama yukhadi'una illa anfusahum, hawazidanganyi isipokuwa nafsi zao. Malipo ya udanganyifu na jaza ya udanganyifu zinarudi katika nafsi zao. Wewe unapodanganya humdanganyi Mwenyezi Mungu, na unapoonesha iman ili hali ndani ya moyo wako kuna ukafiri, jambo hilo linakurudia wewe mwenyewe unaifanya kazi hiyo. Wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun, wala hawatambui. Sifa ya tatu, maradhu alqulub, maradhi ya moyo. Hii ni sifa ya tatu. Moyo wa mwanadamu unaingiwa ni moyo ambao unagawanyika aina tatu. Mioyo ya wanadamu wote ukiweka pamoja inagawanyika aina ngapi? Inagawanyika aina tatu. Aina ya kwanza ni moyo unaitwa qalbun salim. Moyo wa pili unaitwa qalbun saqim. Na moyo wa tatu unaitwa qalbun madha? Ha. Maneno haya ameyataja Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika vitabu mbalimbali, fil Fawaid na katika Miftah Dar Saada na nyinginezo. Moyo aina ya kwanza inaitwa qalb salim. Moyo aina ya pili inaitwa qalb saqim. Na moyo aina ya tatu inaitwa qalb ايش؟ Qalb mayyit. Ahsant. Barakallahu fik. Umejuaje Sheikh? Ushasoma maneno haya kwa Ibn Qayyim. Ahsant. Ndugu yetu anafanya anafanya utafiti pia. Moyo aina tatu unaitwa qalb mayyit. Qalb salim Mwenyezi Mungu ameitaja ndani ya Qur'an. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ma huwa alqalbu salim? Tutakuja kuelezea. Lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie mioyo yetu ni qulub salima bila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu hakuna moyo ambao Mwenyezi Mungu, hakuna kitu atakachokubali Mwenyezi Mungu yaum al-qiyama isipokuwa yule atakayekuja na qalb salim. La mal wala aulad wala dunya wala jah wala qabila wala nasab wala shay illa man ata Allah biqalbin salim. Ma yanfa'u malun wala banun wala shay. Wewe kuwa na kabila lako utakalokuwa, kuwa na mansib, kuwa na cheo, kuwa na nini, kuwa na nguvu, kuwa na sulta, kuwa na utakachokuwa. Yale kama miongoni mwa mambo ambayo leo wanadamu wanajinaki nayo na wanajisifu nayo mpaka wanauana, mpaka wanakwenda mbio kubebeana silaha, wanakwenda mbio kumalizana, wanakwenda mbio kunyanyasana kwa ajili ya mambo hayo. Liajli alquwa, liajli almal, liajli alsulta, liajli aljah, liajli almansib, cheo, nguvu, sulta, power na nyinginezo. Lakini jamii hadhihi al-umur ma tanfa'u 'inda Allah azza wa jalla illa man ata Allah biqalbin ايش؟ Biqalbin salim. Omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwao. Alqalbu thani qalbun saqim, moyo ulio na maradhi. Moyo ulio na maradhi. Na maradhi ni moyo ambao una illa. Kwa hivyo ni moyo ambao uko hai lakini una maradhi. Kama vile mwanadamu anapokuwa na maradhi, huwa hai lakini bihi maradhi. Kwa hivyo anakuwa yeye ni mwanadamu anayepumua, anaishi kama wanadamu wengine wanavyoishi, lakini ana maradhi.
Na mioyo ya wanadamu vile vile kuna mioyo mingine iko hai lakini ina maradhi. Moyo wa aina ya tatu ni moyo mayit, umekufa. Umekufa kabisa, hauna uhai kabisa. Na kuna maradhi mengine ambayo inapelekea mpaka moyo ukawa ni mayit. Sasa hii mioyo anayezungumzia hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fi qulubihim marad. Miongoni mwa ile mioyo aina tatu. Kwa hivyo hii ni mioyo, anasema mioyo yao ina maradhi, na huu ni hadha huwa alwasfu thalith. Hii ni sifa ya tatu miongoni mwa sifa za wanafiki. Fi anna qulubahum marida au marad alqulub, mioyo yao ni mioyo iliyo na maradhi. Marad alqulub ayuha alikhwa naw'an, maradhi inayoingia katika mioyo ni maradhi aina mbili. Ndio maana nikawaambia kuna maradhi mengine inapelekea mpaka moyo ukawa ni mayit, kutokamana na hizi aina mbili ya maradhi. Wanasema wanazuoni maradhul qulub, maradhi ya mioyo, naw'an, aina mbili. Naw'u al-awwal maradhu ash-shubuhat, maradhi ya shubha. Ma hiya shubuhat? Shubuhatul kufr wash-shak wal-bid'a. Ni shubha ya ukafiri na shubha za shaka na shubha za nifaq na shubha za bid'a. Hizi shubha zote zinaingia katika maradhi katika moyo, zinaufanya moyo ukawa na maradhi. Moyo ukawa ni mgonjwa, una maradhi. Maradh al-kufr au shubha ya kufr, na shubha ya nifaq, na shubha ya shak, na shubha ya bid'a. Zote hizi shubhat zinaingia katika moyo wa Muislamu wa mwanadamu, ukaufanya moyo wake ukawa ni moyo marefu. Ikiwa shubha ya ukafiri inapelekea moyo ukawa maiti, shubha ya shak inaweza kupelekea moyo ukawa maiti, shubha ya nifaq inapelekea moyo ukawa maiti, hata shubha ya bid'a vile vile inaweza kupelekea moyo ukawa maiti, kulingana na daraja za bid'a. Bid'a ala darajat. Kuna bid'a ambazo zinapelekea mpaka katika ukafiri, bid'a amalia wa bid'a qawliya. Kwa hivyo hii ni aina ya kwanza ya maradhi. Na maradhi aliyokusudia hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mioyo hii ya hawa wanafiki, ayo maradhi wanasema maradhu zote hizi zinaingia, maradhu nifaq wa maradhu shak wa maradhu al-kufr, zote zinaingia aina tatu. Kwa hivyo kuna maradhi ndani ya mioyo yao, kuna maradhi ya ukafiri, kuna maradhi ya shaka na kuna maradhi ya nifaq katika hii mioyo aliyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An-naw'u athani min amrad al-qulub, aina ya pili katika aina ya maradhi ya moyo ni maradhu ash-shahawat, ni maradhi ya shahwa. Kwa hivyo moyo, mara nyingine ya pili, al-qulub au al-qalb ya'tarihi naw'ani min al-amrad yukhrijanihi an sihhatihi. Haya maneno ya mwanachuoni Abdurrahman As-Sa'di, al-Allama Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah ta'ala, anasema al-qalb ya'tarihi naw'an min al-amrad yukhrijanihi an sihhatihi wa i'tidalihi. Moyo unafikwa na maradhi aina mbili ambayo maradhi hayo yanautoa ule moyo katika siha yake. Moyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fitra ameumba ni moyo ambao ni salim, moyo sahih, uko katika afya kama vile afya ya mwanadamu ameumba yuko katika afya yake kamili. Yamshi wa yarkudh wa yakul wa yashrab wa yanam wa yajlis, sahih muafa, ma bihi illa wala marad. Na moyo wa mwanadamu vile vile Mwenyezi Mungu ameumba hivyo hivyo kama mwili wa mwanadamu. Sasa kuna baadhi ya maradhi ambayo yanapita katika moyo, yanaingia katika moyo, na moyo ule unaubeba maradhi hayo, kisha moyo unakuwa maridhi, na unakuwa maridhi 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 mpaka inafika daraja inakuwa mayit moyo, kulingana na aina ya maradhi ni aina gani. An-naw'u athani maradhu shahawat, ni maradhi ya shahwa. Wama shahawat ma hiya? Shahawat al-maasi, ni shahwa za maasi. Vile vile inaingia katika moyo na moyo unageuka unakuwa mgonjwa, hauna tena siha. Kila moyo wa mwanadamu unapoingiwa na shahwa, Na shahwa ile wewe ukaifuatilia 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 katika moyo, moyo mpaka unakuwa maridhi, unakuwa mgonjwa kabisa. Lao ingelikuwa unaweza kufanya x-ray ukaangalia maradhi ya mioyo iliyoko katika hii aina hii ya maradhi, watu wangeshtuka. Sawa wala la Ayub? Watu wangeshtuka kabisa. Kama vile leo kuna x-ray na scan zinafanywa ya mioyo kuangaliwa moyo una shida gani kwa wale wanaovutaja sigara na balaa zingine kama hizo. Lakini lao ungekuwa mwanadamu aweza kuifanya x-ray, lakini x-ray iko. Sidhani kwamba kuna x-ray. Iko x-ray ya ikhwan. Iko x-ray ya kuangalia moyo wa mwanadamu una ugonjwa kiasi gani. Na x-ray ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Wewe angalia kama wanavyosema wanazuoni, tutakuja kuzungumza siku nyingine, maneno haya sio siku yake leo, lakini tutakuja kuyazungumza. Wanasema wanazuoni, utukue moyo wako uweke katika mizani 1 2 3 4 5, mambo fulani yamewekwa na wanazuoni, kisha utaipima moyo wako kwa hiyo x-ray, moyo wako ni mgonjwa aina gani, uko sawa ama ni ugonjwa, na kama una ugonjwa ni una ugonjwa wa kiasi gani, unaweza kusurvive au ni moyo pengine ni maiti, wewe unatembea nao lakini hujui moyo wako umekufa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fi qulubihim marad, ndani ya mioyo yao kuna maradhi. Hii ni sifa ya tatu miongoni mwa sifa za munafiqin. Tutaendelea baada al-adhan. Katika aya hii ya inayobeba sifa ya tatu miongoni mwa awsaf almunafiqin, vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa jaza, anatoa malipo yao na hukumu ya sifa hii. Fi qulubihim marad. Ma huwa aljaza? Fazadahumullahu maradan. Hadha وين؟ عاجل، هذا في الدنيا. في الآخرة ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Kwa hivyo wanabeba katika sifa hii, wanabeba jaza aina mbili, jaza ulimwenguni na jaza fil akhirah. Jazaa'un ajil, adhab ajil fi dunya wa adhab ajil يوم القيامة. Katika dunia fazadahumullahu maradan, هذا في الدنيا والعياذ بالله. يوم القيامة ولهم عذاب أليم. كفار ولهم عذاب عظيم، منافقين ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Watakuwa na adhabu kali inayoumiza kwa sababu ya kukadhibisha kwao. Kutokamana na aya hii, wanazuoni wa tafsir wakaweka kaida nzuri sana, faida kubwa inayotokamana na aya hii. Maneno yenyewe ni kama yafuatavyo, si maneno marefu, waweza ukayaweka katika fahamu yako ukayahifadhi. Wanasema aya hii inatujulisha kaida au maneno yafuatayo: anna aqibata al-ma'siyah ma'siyatun ba'daha wa thawabu al-hasanah hasanatun ba'daha. Hii ni kaida. Aqiba ya ma'siyah, malipo ya ma'siyah ni ma'siyah zaidi. Malipo ya ma'siyah ni ma'siyah mengine yanafuata. Na malipo ya thawabu na hasana ni hasana nyingine inayofuata. Madalil, sikiza hizi aya kwa makini. Kaida ya kwanza, sehemu ya kwanza, aqibatul ma'siyah ma'siyatun ba'daha. Mwenyezi Mungu anasema katika hii aya, fi qulubihim marad fazadahum Allahu marada. Aya nyingine, falamma zaghu azagha Allahu qulubahum wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim. Hizi aya na nyinginezo zote zinaweka kaida hii katika mfumo kwamba ukifuata maasi, akiba yake na malipo yake ni maasi mengine yanafuata. Aqibatul ma'siyah ma'siyatun ba'daha falamma zaghu azagha Allahu qulubahum fi qulubihim maradun Fazadahumullahu marada wa amma alladhina fi qulubihim marad fazadatuhum rijsan ila rijsihim. Haya, sehemu ya pili, madha yaqul? Thawabul hasana hasanatun ba'daha walladhina ihtadaw, ha mal jazaa? Zadahum huda wa atahum taqwahum. Innal ladhina amanu wa amilu salihat yahdihim rabbuhum biimanihim. Hii ni kaida kwamba ukifuata hasana au ukileta hasana, akiba yake na malipo yake ni hasanatun ba'da, na ukifuata sayyi'a malipo yake ni sayyi'a ba'da. Kwa hivyo hizi ni sifa tatu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika aya hizi ambazo tumezisoma, na walilahi alhamd tumeweza kukamilisha aya hizi ambazo tumezichukua leo katika huu muda ambao ametuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa nao. Kwa hivyo tumezungumza tafsir kuanzia aya ya 6 hadi aya hapa tuliposimama ni aya ngapi? Aya ya 10. Aya mbili za kwanza tafsir sifa za wale makafiri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezieleza katika aya ya 6 na ya 7, na aya tatu zilizofuata baada hapo ni aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake ameweka wazi sifa za wanafiki. Sifa ya kwanza nikiwa ni ma ya sifa alula? Mshasahau. Idharu al-iman wa ikhfa al-kufr. Wa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir. Al-hukm wa ma hum bimu'minin. Sifa ya pili al-mukhada'a, yukhadi'una Allah wal ladhina amanu. Al-hukm wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Sifa ya tatu maradhul qulub, fi qulubihim marad. Aljazaa fazadahum Allahu maradan wa lahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Adhabu hapo ulimwenguni na adhab yawm alqiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na adhabu hiyo na tujalie sote min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.